Karibu sana kaka Ibrahim. Karibu sana.
Asante, asante mwalimu.
Sawa sawa. Basi karibuni, tutaendelea darasa letu hapa. Leo tutajifunza kuhusu unatoka wapi, lakini kabla hatujajifunza kuhusu unatoka wapi, tutajikumbusha tu jana tulisoma personal pronouns, mimi, wewe, yeye, sisi. Mimi, wewe, yeye, sisi. I just want to remind, we can make a sentence to just remind ourselves using mimi or wewe, yeye or sisi. Yeah, use the singular, mimi, wewe and yeye. Let's see. Dada Sanyu, karibu tafadhali. Mimi.
Okay. Mimi ni I don't even know. I don't know. Mimi ni
You can simply say I am, maybe like that. I am, then your name. Mimi ni
Mimi ni, okay, yeah, mimi ni Sanyu.
Vizuri sana. Dada Hosana?
Mimi ni mzuri.
Mimi ni mzuri, sawa, vizuri. Kaka Ibrahim?
Mimi ni Ibrahim.
Mimi ni Ibrahim, vizuri. Okay. Mustafa, you can use wewe, yeye, just a sentence.
Yeah, Yeah. Wewe ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu, asante. Dada Asia? Mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao, any? You muted. Umefunga microphone dada Asia. Sawa, dada Asia was not in the lesson. I think you need to review the part of the lesson yesterday. Sawa sawa. Now we make this sentence plural. Wewe, wewe ni, wewe ni kaka. Yeah, the word kaka doesn't have plural form. Wewe ni kaka, yeye ni dada, mimi ni mama. Okay, so mama, dada, kaka, these words don't have plural forms. So let's try to make these sentences plurals. So we start with Kaka Ibrahim. Wewe ni kaka. Plural form.
Sisi ni kaka.
Wewe. Wewe is you. Sisi is we. So I want to say you all.
Okay. All right. So, nyinyi ni kaka.
Vizuri sana. Nyinyi ni kaka. Sawa. Dada Hosana, yeye ni dada. Yeye ni dada.
Sisi ni dada.
Yeye is him or her. So the plural, yeye. Is it sisi? Yeye, yeye. Yeye we say. Kaka Mustafa, you want to try? Kaka Mustafa?
Yes. Yes. Wawa ni wao ni baba na mama.
Wao ni dada na mama. Asante sana. Okay. Mimi ni mama. Dada Sanyu. Mimi ni mama.
Sisi ni mama.
Sisi ni mama. Asante sana. Vizuri sana. Sisi ni mama. Asante sana. Sisi ni mama. Sawa sawa. Vizuri sana. Sisi ni mama. Haya, tutaendelea basi. Darasa letu leo ni unatoka wapi? Where are you from? Nitashiriki hapa linki ya linki in the chat here. So this is here. Unatoka wapi? Unatoka wapi? Yeah, it's page 32. Unatoka wapi? Sawa sawa. So we have the country, nchi hapa, nchi moja ni, so names of the countries here. We have Tanzania. I will read these names and you will try to read again. Tanzania, Kenya, Kenya, Uganda, Uturuki, Uchina, Ufaransa, Ujerumani, Ethiopia, Somalia, Misri, Italia, India. India. Tuanze kaka Ibrahim, soma Tanzania hadi Uturuki. Sawa.
Sawa. Tanzania, Kenya, Uganda, Uturuki.
Asante sana, asante sana. Vizuri sana, vizuri sana. Dada, kaka Mustafa, endelea 5 hadi 8.
Okay. Uchina, Ufaransa, Ujerumani, Ethiopia.
Ndio. Ethiopia. Vizuri sana, asante. Dada Asia, endelea. Somalia.
Somalia, Misri, Italia, India.
India. Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa, India. Dada Sanyu, soma 1 hadi 8. Ethiopia. Tanzania to Ethiopia. Dada Sanyu, Tanzania.
Yes.
Ndio.
Okay. Hold on. Sorry. Okay. Tanzania, Kenya, Uganda, Uturuki.
Asante, endelea. Uchina, Ufaransa.
Oh, China, Ufaransa, Ujerumani, Ethiopia.
Asante sana Ethiopia, asante. Dada Hosana, 9 hadi 12.
Somalia,
Ndio.
Masri, Itali, India.
India. Somalia, Misri, Misri, sema Misri.
Misri.
Ndiyo, sawa sawa. Somalia, Misri. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Somalia, Misri. Countries and capital cities. Countries and capital cities. But before that, just tell me the name of your country. The chat. Just write the name of the country in the chat. I'll go first. Mimi, Kenya. My country is Kenya. Kenya. Mustafa, Somalia, ndiyo, vizuri sana. Ibrahim, Somalia, asante. Tutapata dada Asia, Yemen. Vizuri sana dada Asia. Sawa sawa. Dada Sanyu anasema Uganda. Asante sana dada Sanyu. Dada Hosana anasema South Sudan. South Sudan tunasema ni Sudani ya Kusini au Sudani Kusini. Sudani ya Kusini. Sudani ya Kusini. Sawa, Sudani ya Kusini. Vizuri sana, vizuri sana. Sudani ya Kusini. Sasa tutaangalia nini? Tutaangalia countries and capital cities. Kenya tunasema Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Mbili, Tanzania tutasema Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania. Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania. Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania. Kampala, Uganda. Kampala ni mji mkuu wa Uganda. Kampala ni mji mkuu wa Uganda. Soma Rwanda, kaka Ibrahim, Rwanda.
Sawa. Rwanda, Kigali ni mji mkuu wa Rwanda.
Kigali ni mji mkuu wa Rwanda. Kigali ni mji mkuu wa Rwanda. Vizuri sana. Tano, Mustafa, Burundi.
Burundi, Bujumbura ni mji mkuu wa Burundi.
Bujumbura ni mji mkuu wa Burundi. Asante sana. Bujumbura ni mji mkuu wa Burundi. Vizuri sana. Sita, sita, sita. Afrika Kusini. Kaka dada Sanyu, Afrika Kusini.
Let me see. Kusini is South Africa, Afrika Kusini. Pretoria ni mji mkuu wa Afrika Kusini.
Sawa. Pretoria ni mji mkuu wa Afrika Kusini. Vizuri. Saba, nchi ya Nigeria, dada Asia, Abuja.
Abuja ni mji mkuu wa Nigeria.
Abuja ni mji mkuu wa Nigeria.
Sawa sawa. Abuja ni mji mkuu wa Nigeria. So the word is mji mkuu. Mji mkuu. Okay. Nchi ya Egypt, Misri. Misri, Dada Sanyu, Misri.
Misri, Cairo ni mji mkuu wa Misri.
Asante sana. Cairo ni mji mkuu wa Misri. Cairo ni mji mkuu wa Misri. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Cairo ni mji mkuu wa Misri. Tisa, tisa, tisa. Morocco, Morocco, dada Hosana, Rabat.
Rabat ni mji mkuu wa Morocco.
Rudia tafadhali, rudia. Rabat.
Rabat ni mji mkuu wa Morocco.
Rabat ni mji mkuu. Mji kuu hapana, mji mkuu.
Mji mkuu.
Rabat ni mji mkuu wa Morocco. Asante sana, asante sana. Kaka Mustafa, Ethiopia, Addis Ababa.
Addis Ababa ni mji mkuu wa Ethiopia.
Rudia, Addis Ababa.
Addis Ababa ni mji mkuu wa Ethiopia.
Vizuri sana. Addis Ababa ni mji mkuu wa Ethiopia. Asante sana. Addis Ababa ni mji mkuu wa Ethiopia. Vizuri sana. Tutaangalia sasa mji mkuu wa nchi yako. You need to write the capital city of your country. Mji mkuu wa nchi yako. I will start Nairobi in the chat here. Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Sawa sawa. You're right. Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. This is me. Tutapata dada Sanyu amesema, dada Asia anasema Sanaa ni mji mkuu wa Yemen. Asante sana. Sanaa ni mji mkuu wa Yemen. Ibrahim anasema Mogadishu ni mji mkuu wa Somalia. Vizuri. Kaka Mustafa anasema Mogadishu ni mji mkuu wa Somalia. Asante sana, asante sana. Vizuri sana. Dada Sanyu anasema Kampala ni mji mkuu wa Uganda. Asante. Dada Hosana, Juba ni mji mkuu wa Sudani ya Kusini. Vizuri sana, vizuri sana. Juba ni mji mkuu wa Sudani ya Kusini. Sawa sawa, asante. Tutaendelea nationalities. These are nationalities. How do you say I'm Kenyan, I'm Tanzanian, like that. Okay, Kenya, we say Mkenya. Mkenya. Mkenya is Kenyan. Mbili, Mtanzania, Tanzanian.
Tanzania, Tanzanian. Mganda, Ugandan, Mganda. Mnyarwanda, this is Rwandan. Mnyarwanda. 5. Mrundi, Burundian, Mrundi. If it's your South African, we say Mwafrika wa Kusini. Mwafrika wa Kusini. 7. Mnigeria. Mnigeria, Nigerian. If you are Egyptian, you say Misri. Misri. There is a 2M. So the first you say M, then the second one Misri. Misri. 9. Morocco. Morocco. 10. Ethiopia. Ethiopia. Ethiopia is Ethiopian. Tutapata dada Sanyu, soma nambari 1 up to 4 tafadhali, soma dada Sanyu.
Okay. Mkenya, Kenyan. Mtanzania, Tanzanian. Mganda, Ugandan. Mnyarwanda and Mrundi.
Asante sana. Mnyarwanda, Rwandan. Asante sana. Dada Asia, soma 5 hadi 10.
Mrundi, Mwafrika wa Kusini, Nigeria, Misri, Morocco. Do you want me to read 10 as well?
Yeah. Ndio, 10.
Mwethiopia.
Mwethiopia. Asante sana. Mwethiopia. Vizuri. Kaka Ibrahim, soma pia tafadhali. 1 hadi 4 tafadhali.
Sawa. Mkenya, Mtanzania, Mganda, Mnyarwanda, okay.
Yeah. Burundi.
Mwafrika wa Kusini.
Asante. Mwafrika Kusini, ndio.
Nigeria.
Nigeria.
Misri.
Misri.
Morocco.
Ndio.
Ethiopia.
Asante sana Ethiopia. Asante sana. Sasa ukitaka kusema I am Kenyan, mimi ni Mkenya. Mimi andika in the chat your nationality. Just say mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya, like this. Mimi ni Mkenya. Okay, this nationality starting with capital letter. Mimi ni Mkenya. Okay. The nationality start with M. As you can see, all of them starting with M. Okay. Dada kaka Mustafa anasema mimi ni Somalia. Ibrahim anasema mimi ni Msomali. So if you're from Somalia, we say mimi ni Msomali, not Msomalia or Somalia. Just mimi ni Msomali. Dada Sanyu, mimi ni Waganda. Hapana, mimi ni Mganda. Mimi ni Mganda. Asante.
Kaka dada Hosana anasema mimi ni Msudanese. Mimi ni Msudani wa Kusini. Mimi ni Msudani wa Kusini. The country ni Sudani ya Kusini, but the nationality Msudani wa Kusini. Asante. Kaka Ibrahim anasema mimi ni Msomali, vizuri. Mustafa anasema mimi ni Msomali, vizuri. Dada Asia anasema mimi ni Myemen, vizuri sana. Mimi ni Myemeni, asante sana. Asante, vizuri sana. Mimi ni Myemeni, asante sana. Sawa. Now you need to ask just a random question, not random question, but question involving these nationalities. You ask your colleague, je, wewe ni Mkenya? Are you a Kenyan? Je, wewe ni Mkenya? So it cannot be only Kenyan. You can choose any other nationality. But the answer, if you want to say yes, just say ndio. If you want to say no, just say hapana. Okay, tutapata Dada Sanyu, you will ask Dada Asia. Kaka Mustafa, you ask Dada Hosana, and I will ask Kaka Ibrahim. So we start with Dada Sanyu. Just ask any nationality. Are you maybe Kenyan? Je, wewe ni Mkenya? Je, wewe ni Mganda? Then the other person, we can just say either ndio or hapana. If it's ndio, then you say your nationality. Ndio, mimi ni Mkenya. Dada Sanyu, karibu. Karibu.
Yes, I'm writing. I'm writing.
Now, you need to say, You need to just ask verbally.
Sorry. Oh, okay. I'm sorry. J. Oh, Hosanna. Je, wewe ni Msudani wa Kusini?
Ndiyo.
Asante sana. Kaka Mustafa?
Yes. Asia, je, wewe ni Masari?
Hapana.
Hapana. Sawa. Kaka Ibrahim, je, wewe ni Msomali?
Ndiyo, mimi ni Msomali.
Asante sana, vizuri sana. Kila mtu. Kaka Mustafa, just the word Masari, hapana. Misri. Misri. Sema Misri.
Misri.
Ndiyo, asante. So now we pronounce it first. Misri. Misri. Like this. Asante sana kila mtu, asante tena. Tutaendelea hapa. Useful vocabularies. Useful vocabularies. Nchi, taifa, mji mkuu, mji. So nchi is a country, taifa is a nation, mji mkuu, capital city, mji mkuu. Mji is a town or city. We have jiji, just a big city, jiji. Kijiji is a village, kijiji. We have mwananchi, citizen, mwananchi, citizen. Soma tafadhali dada Asia from this nchi to mwananchi.
Nchi, taifa, mji mkuu, mji, jiji, kijiji, mchani. Oh, Mwanchanchi. Is that how you say it?
Mwananchi. Mwana Mwananchi.
Mwananchi. Mwananchi.
Ndiyo. Asante sana. Mwananchi. Sawa sawa, vizuri sana kaka. Dada Hosana, soma pia nchi hadi mwananchi.
Nchi, tafai,
Ta
mchi, taifa, mji wa mji kuu, mji kuu, mchi, jiji, kijiji, mwananchi.
Vizuri, tutarudia mji. Sema mji mkuu, mji mkuu.
Mji mkuu.
Not mu but m. Yani there is no a u there. We just say mji mkuu.
Mji mkuu.
Vizuri sana. Sema mwananchi, mwananchi.
Mwananchi.
Vizuri sana, vizuri sana. Sawa sawa. Kaka Ibrahim, soma pia tafadhali Ibrahim.
Sawa. Nchi, taifa, mji mkuu, mji, jiji, kijiji, Mwananchi.
Kijiji. Mwananchi. Asante sana, asante sana, asante sana. Tutaendelea hapa. The question is unatoka wapi? Normally wewe unatoka wapi, but in Swahili we don't, sometimes we just shorten those personal pronouns wewe. So we ask here, unatoka wapi? Where are you from? Unatoka wapi? Then you say ninatoka Kenya, or you give the country of your origin. So we can also say unatokea wapi? Unatokea wapi or unatoka wapi? Mostly people in Tanzania would say unatokea wapi, and people from Kenya, Uganda will say unatoka wapi? Unatoka wapi? Ninatoka Kenya, I am from Kenya. Yeye anatoka wapi? Where is he or she from? Yeye anatoka Burundi. He or she is from Burundi. Mimi ni Mtanzania. I am Tanzanian. Sisi ni Waganda. We are Ugandans. Sisi ni Waganda. Dada Sanyu, soma tafadhali, unatoka wapi up to here? Sisi ni Waganda.
Unatoka wapi? Ninatoka Kenya. Yeye anatoka wapi? Yeye anatoka Burundi. Mimi ni Mtanzania. Sisi ni Waganda.
Vizuri sana, vizuri sana. Kaka Ibrahim.
Sawa. Unatoka wapi? Ninatoka Kenya. Yeye anatoka wapi? Yeye anatoka Burundi. Mimi ni Mtanzania. Sisi ni Waganda.
Vizuri sana. Sisi ni Waganda. Okay. Now again, in the chat here we see hujambo, unatoka wapi? So these are the question, okay? We're making practice. The question here is hujambo, una. So the person asking will ask this. Hujambo, unatoka wapi? You can either say hujambo or any other greeting.
Then nime na wewe unatoka wapi? Nimefurahi kukutana na wewe. Then kwaheri. So if someone tells you kwaheri, you know what to reply. If someone tells you nimefurahi kukutana nawe, you know how to reply this. Okay. Dada Sanyu na kaka Abdulkarim, dada Hozana na kaka Ibrahim, dada Asia na kaka Mustafa. Tutaanza na dada Asia.
Hujambo Mustafa.
Sijambo Asia.
Unatoka wapi?
Ninatoka Somalia. Na wewe unatoka wapi?
Unatoka Yemen? Nimefurahi kukutana na wewe.
Yeah. Mimi pia nimefuraha kukutana na wewe.
Kwaheri.
Kwaheri. Tutaonana baadaye.
Asante sana, asante sana, vizuri sana. Makofi kwa kaka Ibrahim na dada kaka Mustafa na dada Asia. Asante sana. Aya, next kaka Ibrahim tafadhali.
Hujambo Huzana.
Sijambo.
Unatoka wapi?
Ninatoka Sudani ya Kusini. Na wewe unatoka wapi?
Ninatoka Somalia.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Kwaheri.
Kwaheri, tutaonana baadaye.
Asante sana, asante sana kaka Ibrahim na wenzako, vizuri sana. Na okay, vizuri sana, asante sana kaka Ibrahim na mwenzako. Sasa hujambo, unatoka wapi? Nani? Dada Hosana, hujambo, unatoka wapi?
Sijambo, ninatoka Sudani ya Kusini.
Aha, ninatoka Sudani ya Kusini. Sema kusini.
Kusini.
Then ninatoka. Sema ninatoka.
Ninatoka Sudani ya Kusini.
Sema Vizuri sana. Okay. Dada Sanyu, hujambo, unatoka wapi dada Sanyu?
Sijambo, ninatoka Uganda. Na wewe unatoka wapi?
Mimi ninatoka Kenya.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Kwaheri.
Kwaheri, tutaonana baadaye. Asante sana. Hongera sana dada Sanyu, dada Hozana, kaka Mustafa, dada Asia na kaka Ibrahim. Hongera sana.
Tutaendelea hapa. Je, wewe ni Mchina? Are you Chinese? Je, wewe ni Mchina? If it's yes, ndiyo, mimi ni Mchina. Je, unaongea Kiswahili? Do you speak Swahili? Ninaongea Kiswahili kidogo. I speak little Swahili. Ninaongea lugha tatu. I speak three languages. Ninajifunza Kiswahili. I am learning Swahili. Mimi ni mtalii. I am a tourist. Unaishi wapi? Where do you live? Ninaishi Nairobi. I live in Nairobi. Ninaishi Nairobi. Unakaa wapi? Where do you stay? Ninakaa Denmarki. I stay in Denmark. Ninakaa Denmarki. Ninapenda Tanzania. I love Tanzania. Ninapenda Tanzania. Ninataka kwenda Uganda. I want to go to Uganda. Ninataka kwenda Uganda. Basi dada Sanyu, soma tafadhali from here. Je, wewe ni Mchina up to ninaishi Nairobi.
Where are we starting? Oh, J, wewe ni Mchina? Ndiyo, mimi ni Mchina. Je, unaongea Kiswahili? Ninaongea Kiswahili kidogo. Ninaongea lugha tatu. Ninajifunza Kiswahili. Siwezi kuongea Kijerumani. Mimi ni mtalii. Unaishi wapi? Ninaishi Nairobi. Unakaa wapi? Ninakaa Denmaki. Ninapenda Tanzania. Ninataka kwenda Uganda.
Asante sana, asante sana. Vizuri sana. Ninataka kwenda Uganda. So this phrase, some of them you might be familiar with them, but some of them, they're just related to this topic. These phrases will help you improve your reading skills. That's why I encourage you to read. Kaka Ibrahim, tafadhali soma up to here. Unaishi wapi?
Sawa. Unaishi wapi? Ninaishi Nairobi. Unakaa wapi? Ninakaa Denmaki. Ninapenda Tanzania. Ninataka kwenda Uganda.
Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Kaka Mustafa, wewe pia.
Yes. So I start from the from
Yeah. Je, okay, we start from here. Je, wewe ni Mchina?
Okay. Je, wewe ni Mchina? Ndiyo, mimi ni Mchina. Je, unaongea Kiswahili? Naongea Kiswahili kidogo. Naongea lugha tatu. Ninajifunza Kiswahili. Siweza kuongea Kijerumani. Mimi ni Mimi ni mtalii.
Yeah, ndio.
Unaishi wapi? Ninaishi Nairobi.
Asante sana, asante sana. This sentence, mimi ni mtalii. Not mtali, just we have two I, so we say mimi ni mtalii. Mimi ni mtalii. Ndiyo, ndiyo. Mimi ni mtalii. Sawa sawa, vizuri sana, vizuri sana. Tutaendelea. Sawa. Mimi ni mtalii. Okay. Sawa sawa, vizuri sana. So we have in your book, notebook, just need to dedicate some few pages for writing Swahili verbs. We write the Swahili verbs here in the infinitive form. If I say infinitive form, the English version is verbs with the ing form. So in Swahili, they start with ku. The first one is kuongea. Kuongea, to speak. You write these verbs in your notebook. Kuongea, kujifunza, to learn, kutoka, to come from, kuishi, to live, kukaa, to stay, kukaa, to stay, kukaa, to stay. We have another one is kuenda, to go. Kuenda, to go. How many are they? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Kuandika, to write. Kuandika, to write. Kusoma, you might have heard me saying soma, soma, kusoma, to read. To read, okay. Kurudia, repeat, kurudia. So if I say rudia, it just means repeat. Rudia tafadhali. Repeat. Okay, just write these verbs in your notebook. Kurudia. Asante sana, asante sana. So after that here we have a question. Sasa wapi? Hujambo, unatoka wapi? Unaongea lugha gani? Which language do you speak? Unaishi wapi? Where do you live? Unaishi wapi? Nimefurahi kukutana na wewe. Nice to meet you. And kwaheri. Goodbye. Kwaheri. So, unaongea lugha gani? Which language do you speak? Unaishi wapi? Where do you live? If someone asks you unaishi wapi, you can say ninaishi maybe in the city that you're living. Ninaishi Nairobi, ninaishi Mombasa, ninaishi Arusha. Unaongea lugha gani? Ninaongea, then you put the language that you speak, either Kiswahili, and all the languages in Swahili, they start with ki, ki, ki. So if it's Turkish, we say Kituruki. If it's Swahili, we say Kiswahili. If it's Somali, we say Kisomali. We have Kaka Ibrahim na Dada Asia, Dada Sanyu na Kaka Mustafa, halafu Dada Hozana na Kaka Abdulkarim. Okay, so we start here. You can start, Dada Asia, tafadhali.
Hujambo, unatoka wapi?
Sijambo, ninatoka Somali.
Unaongea lugha gani?
Ninaongea Kisomali na Kiingereza.
Sawa, unaishi wapi?
Ninaishi Mogadishu.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Kwaheri.
Kwaheri, tutaonana baadaye.
Asante sana, asante sana, asante sana. Dada Asia na dada na kaka Ibrahim. Vizuri sana, vizuri sana. Sasa, what if you live in between two countries? How you can you say? So you live like in the border, right, Dada Asia?
No, I was just saying that I live between like two countries. Like I live half in one country and then half the time in another country. So I was just saying, like, how could you put that in a sentence?
Sawa sawa. Ninaishi katika nchi mbili. Ninaishi Kenya na Tanzania. Ninaishi katika nchi mbili.
Naishi katika mbili.
Ninaishi Katika nchi mbili. Ninaishi katika nchi mbili.
Okay, thank you.
Then the word ninaishi, normally most Swahili verb, they end with a, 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 a. But this ishi is from Arabic. So most people, when they pronounce, they tend to use a instead of I at the end. So we say ninaishi and not ninaisha. When you say ninaisha means I'm finishing. Or I am finishing, ninaisha. So ninaishi Kenya and not ninaisha Kenya.
Okay.
Asante sana, asante sana. Okay. Dada Sanyu, tafadhali.
I just answer the questions?
No, you ask the question with your colleague, then they will bring a dialogue.
Okay, okay. Which colleague should I ask the question?
Mustafa, Mustafa.
Okay, Mustafa. Okay. Hujambo Mustafa, unatoka wapi?
Sijambo, ninatoka na Somalia.
Ongea lugha gani?
Ninaongea lugha mbili, Somali na Kiingereza.
Unaishi wapi?
Ninaishi Garowe.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Kwaheri Mustafa.
Kwaheri, tutaonana baadaye.
Asante sana, vizuri sana kaka Mustafa na dada Sanyu, asante sana. Vizuri. Dada Hozana, hujambo dada Hozana?
Sijambo mwalimu.
Unatoka wapi?
Ninatoka Msudani ya Kusini.
Unaongea lugha gani?
Ninaongea lugha mbili.
Gani? Gani? Aha.
Kwa Ingilizi ni Arabic.
Aha. Unaishi wapi?
Ninaishi Kigali, Rwanda.
Vizuri sana. Nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Kwaheri.
Kwaheri ya kuonana.
Asante sana, asante sana. So just we say most languages, hongera sana kwanza dada Hosanna. Most languages in Swahili, they start with ki. Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza. But we learn about more about languages in our next lesson. For our next lesson, we'll be having dialogues in our next lesson. Sawa, we'll learn more about saying the languages in Swahili. Sawa sawa basi, nimefurahi kukutana na nyinyi. I have recorded this lesson, so if the audio will be very good, I will send to you in the chats so you can watch and review. Also, you review the previous work, so when we meet in tomorrow's lesson, we review fast so that we can remember and learn fast. Sawa sawa, kwa heri, tutaonana kesho.
Okay.
Kwaheri mwalimu, asante sana.
Kwa heri.
Kwaheri.